Rais wa Chad Mahamat Idriss Déby almaarufu kama Jenerali Kaka amesema Chad haina mabilioni ya fedha wala ndege za kugawa misaada kwa nchi nyingine ikiwemo Marekani, lakini ni heshima, utu na fahari ambayo nchi hiyo itavilinda kwa nguvu zote. Mahamat amesema hayo wakati akitoa majibu ya kujibu mapigo kuhusu tangazo la Trump la kuwawekea mipaka raia wa nchi 12 kuingia nchini Marekani, ambapo mataifa hayo ni Afghanistan, Myanmar, Chad, Congo, Guinea Ikweta, Eritrea, Haiti, Iran, Libya, Somalia, Sudani na Yemen. Katika hatua hiyo ya kulipiza kisasi, Mahamat amepiga marufuku raia wa Marekani kupewa visa za kuingia Chad. Mahamat alikuwa madarakani Aprili 2021 kufuatia kifo cha baba yake Idriss Déby aliyefariki baada ya kujeruhiwa katika mapigano kwenye uwanja wa vita. Itakumbukwa hivi karibuni utawala wa Rais Donald Trump ulikubali zawadi ya ndege aina ya Boeing 747 kutoka serikali ya Qatar na tayari umeingiza jeshi la anga kufanya tathmini juu ya uwezekano wa kuiboresha kwa matumizi ya baadaye kama Air Force One. Ndege hiyo hasa ikizingatiwa imetolewa muda mfupi baada ya ziara ya Donald Trump nchini Qatar ambako alisaini mikataba ya kibiashara. Trump pia hivi karibuni alipokutana na rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa katika ikulu ya White House nchini Marekani, amemuuliza pia kama Afrika Kusini inaweza kuipa ndege Marekani, lakini Ramaphosa alisema Afrika Kusini haina uwezo wa kuipa Marekani ndege.